Ufalme wa striker Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Yanga ulitokana na kucheza kwa kiwango cha juu katika misimu miwili akifunga mabao 33 kwenye ligi kuu, nje na michuano mingine kama ile ya CAF, na aliyeibuka mfungaji bora akiwa na mabao 7. Ubora aliyouonyesha Mayele kombe la shirikisho Afrika, hapa anayezungumzia CAF, ulizivuta timu nyingi kutamani huduma yake, na msimu ujao hatakuwa sehemu ya wana Jangwani, akitajwa atajiunga na Pyramids ya Misri. Ndani ya msimu mmoja uliopita, Mayele amebeba tuzo 5, 4 kwenye ligi kuu ambazo ni mfungaji bora 17, bao bora la msimu, mchezaji bora wa msimu na akiwa kwenye kikosi bora cha msimu na mfungaji bora wa CAF katika michuano ya kombe la shirikisho. Swali ni je, kijiti chake cha ufalme kitamwangukia star gani ndani ya kikosi hicho, kama ilivyokuwa kwa mkongomani huyo Mayele, ambaye licha ya uwezo wake uwanjani, staili yake ya ushangiliaji ya kutetema ilitikisa ndani na nje hadi kugonga hodi kanisani. Bongopods tunakuletea mastaa watano Yanga kulingana na wasifu wao ambao huenda nyota zao zikang'ara baada ya kuondoka kwa Mayele, na kikubwa kikiwa ni aina ya ubora wa kazi watakazofanya chini ya kocha mpya Miguel Gamondi. Kennedy Musonda. Wakati Yanga inamsajili dirisha dogo striker Kennedy Musonda kutoka Power Dynamos ya Zambia, alikuwa kinara wa mabao 11 katika ligi kuu kwenye nchi hiyo, hivyo CV yake hiyo ilitarajiwa kumwongezea nguvu Mayele ambaye alikuwa kwenye kiwango kikubwa. Ubora wa Mayele ulimpa kibarua kigumu sana Musonda kupata ufalme Yanga, na msimu ulioisha kwenye ligi kuu alimaliza na mabao mawili aliyoifunga dhidi ya Geita Gold na Dodoma Jiji. Itategemea na jinsi atakavyomshawishi kocha Gamondi kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza na kiwango kikiwa bora cha kuibeba Yanga kwenye mazingira magumu na mepesi, anaweza akawa mbadala wa ufalme wa Mayele. Mbili ni Aziz Ki. Alipokewa na shangwe na wanajangwani. Winga Stephane Aziz Ki ametokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na kutokana na uwezo aliouonyesha kwenye kombe la shirikisho Afrika, hapa anayezungumzia CAF, ni wazi ni mmoja wa watakaokuwa wafalme pale Yanga. Utambulisho wake uliwalaza macho mashabiki wa soka hapa nchini. Uongozi wa Yanga ulianza kuweka kufuli, na kwa kuwa Simba ilihitaji huduma yake ikamkosa, basi wengi walisubiri hadi usiku wa manane walipoliachia jina lake. Msimu ulioisha Aziz Ki kuna muda kiwango chake kilikuwa juu, wakati mwingine kushuka. Alimaliza na mabao 9 akiifunga Mtibwa nyumbani na ugenini, hat-trick dhidi ya Kagera Sugar, Simba, Azam FC, Namungo na Singida Big Stars au Singida Fountain Gate. Kitakachomfanya aweze kuchukua mikoba ya ufalme wa Mayele ni kiwango atakachokionyesha kuendana na ukubwa wa jina lake lilivyokuwa kabla ya kazi. Jonasmkude. Yanga imemsajili Jonasmkude baada ya kuachwa na Simba aliyoitumikia miaka 13 tangu alipokuwa akichezea kikosi B mwaka 2010. Sio mchezaji mbaya, alikuwa inatajwa nidhamu ni kati ya vitu vinavyomfanya wasiendelee naye, lakini mchezaji huyo akiamua kutulia na akajituma kwa bidii anaweza akawa miongoni mwa wanaoweza wakapokea kijiti cha ufalme. Na mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kiungo fundi na msimu wa 2021-2022 ndio alikuwa mchezaji bora wa ligi kuu, ingawa uliopita hakuambulia tuzo yoyote. Akijituma na akacheza kwa kiwango kikubwa, anaweza akawa ni miongoni mwa wanaoweza wakabadili baada ya ufalme wa Wa Mayele licha ya kuibuka taarifa huenda akaachana na kikosi hicho. Mwingine ni Khalid Aucho, akiwa chini alikuwa kocha wa timu hiyo. Nasri bin Nabi alitumika kucheza nafasi nyingi hadi walimpa jina la Dr. Aucho kwa maana ya kuleta majibu sehemu ngumu msimu ujao. Akicheza kwa kiwango, ana nafasi ya kuchukua kijiti cha ufalme. Iliwahi kutokea Simba, Emmanuel Okwi raia wa Uganda ndiye alikuwa nyota aliyopendwa kwa muda mrefu ndani ya kikosi hicho licha ya kutoka na kurejea tena. Ujio wa Meddie Kagere 2018 hadi 2022 ulifuta ufalme wake. Simba ilimsajili Kagere kutoka Gor Mahia ya Kenya na ndani ya misimu miwili mfululizo alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu bara kuanzia 2018 hadi 2019 kwa mabao 23 na 2019 hadi 2020 kwa mabao 22. Uliofuatia akawa na mabao 14 na wakati anaondoka msimu wa mwisho alikuwa na mabao 7. Ukiachana na hilo, kwa Yanga Mayele alifuta ufalme wa Heritier Makambo aliyofunga mabao 17 msimu wa 2018 hadi 2019 wakati anaondoka Jangwani na kwenda kujiunga na Horoya ya Guinea ambako alishindwa kuonyesha kiwango kikubwa. Pamoja na hilo, wakati anarejea, mashabiki walitarajia kuona kiwango chake kikubwa, lakini haikuwa hivyo hadi akaondoka tena. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Niseme asante.